Karibu kwenye channel yetu ya Logical Television au Logical TV. Twende tukaone vitu sasa, vitu. Na zile gari zenye uwezo mkubwa kabisa ndio hizi hapa. Zile nilikuhadisia, kuna story moja nilikupa kuhusiana na hizi gari za Marekani, nguvu yake ipoje, nini na nini. Kwa yote hapo utayapata humu kwenye Logical Television Anu MP. Usipitwe mzee, vitu kama hivi nakaa wapi Mnyaturu wewe? Ah, si basi kama Mnyaturu mtazamaji, au si? Tuko pamoja. Hii ni Kaon wale tunaofuatilia sehemu ya pili sasa. Vin Diesel mwenyewe huyo hapa. Hii ndo gari anayetumia Vin Diesel mara nyingi kwenye mapicha yake, kwa sababu ina nguvu, ni American Muscle inaitwa GTX 440 speed. Sikia mungurumo wake. Hiyo ninatembea kama upepo, hakunaga hiyo, hata ndege haioni ndani. Sikia, ukitaka kusikia mungurumo wake vizuri, chukua earphone huvaa masikio. Hiyo ndio GTX. Umeona? Kuondoka tu yani waga inakiwa stand nyuma ili isibinuke. Maana inaondoka hata ndege haioni ndani, yani uondokaji wake. Maana ina injini kubwa. Nguvu 341, sio mchezo. Huyu mzee alikuwa anachekelea. Anachokichekelea ilikuwa inaenda spidi ndogo, kumbe ina turbo hapo nyuma. Ukiangalia watu hapa katikati ya watu utaona hiyo turbo yenyewe ni hatari hiyo mzee, ikianza kupepeta. Si Nyano MP mitamboni, basi usipate tabu mwanaume, vipi? Yep, wazami ni kibao, kuna Rashidi mkali wa kali, kuna Jaxdo, kuna Filex, au wote wazao matelefoni. Kuna mzee mmoja wa matoyo huyo. Si, yani wazami yetu wakubwa kabisa wa Tokyo Japani na Toyo hapo Marekani. Na hizi nimekuletea ni American Muscle. Sikia sasa hii mashine. Umeona mashine ilivyochungulia ukiwa kwa huku ndani. Hii ni ndani ya gari. Ukiwa hapa ndani ya gari unaona hivi. Na umeona mashine yake mbele hiyo. Sikia mungurumo kwanza wa GTX. Basi hizi ni utazipata kwa bei poa kabisa. Wewe tufuatilie sisi wakali wa wakali kwa hivi vitu. Naam, tukutane kwenye somo la tatu tena nikuelimishe GTX nyingine, design nyingine. Hii ni GTX Formula 3. Hii ni Formula 3 na hapa niko kwenye Formula 4. Unaona kwanza vitu hivi. Mimi sina msale naye.